Taarifa zetu. Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amewaonya madereva na wahudumu wa bodaboda dhidi ya kuhatarisha maisha yao wanapovuka maeneo yaliyofurika msimu huu wa mvua. Akizungumza katika shule ya msingi ya Lunyofu, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, baada ya kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine za matumizi kwa waathiriwa wa mafuriko, Omollo alisisitiza kwamba ni sharti suluhu ya kudumu ipatikane kwa tatizo la mafuriko katika eneo hilo la Budalangi. Aliongeza kwamba ujenzi wa mabwawa katika maeneo ya juu utasaidia pakubwa katika kutafuta suluhu, kando na maji hayo kutumika kwa shughuli nyingine.
Jambo la muhimu yenye itatusaidia na hii mambo ya mafuriko ni venye Mheshimiwa Wanjala amezungumzia, ni kushughulikia mambo ya kuconstruct dam upstream so that we can control the amount of water that comes, and we also use that water not just for purposes of irrigation, kuzalisha chakula na pia tutumie hiyo maji kwa mambo ya kinyumbani.
Zile vitu zinaweza saidia hapa, kwanza ni kuchimba drainage ya maji iingie kwa Lake Victoria, kwa sababu silt, matope mingi imezuia maji kwenda kwa lake, so in the process that maji narudi back kwa mabomba, ndio tunaita back.